Makofi mengi na vigelegele. Asante. Asante sana. Asante, unaweza ukaketi taratibu kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu amenipa kwa siku ya leo kuwa pamoja. Mimi si mgeni sana. Tulishawahi kufanya semina hapa. Kwa wengi wananifahamu. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji rafiki yangu ambaye nilipomjulisha kwamba nitakuwa Dar es Salaam, basi akanialika na mimi nikasikia furaha kushiriki pamoja na nyinyi leo. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, nataka tuende kwenye neno la Bwana kama Roho Mtakatifu alivyotupa kwa siku ya leo. Nina kichwa kidogo kinachosema Roho Mtakatifu anavyoweza kukufungua kwenye nira mbaya. Roho Mtakatifu anavyoweza kukufungua kwenye nira mbaya inayoleta uharibifu juu ya maisha yako. Roho Mtakatifu anavyoweza kukufungua kwenye nira mbaya inayoleta uharibifu juu yako. Nina mistari ya kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 28 mpaka ule wa 30. Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 28 mpaka ule mstari wa 30, na kitabu cha Isaya ile sura ya 10 mstari ule wa 27. Isaya 10 ule mstari wa 27 ndio mistari ambayo tutakayoitumia na itakayotuongoza katika somo letu. Mathayo 11 mstari ule wa 28, tunaona maneno yaliyoko pale yanasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu. Hebu sema, jitieni nira yangu. Mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Isaya 10 ule mstari wa 27, ule mstari wa 27 kwenye kitabu kile cha Isaya 10 mstari wa 27 anasema hivi: tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yako shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ngoja nirudie tena, itakuwa katika siku hiyo mzigo wako utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tutazame hii mistari, japo nitasoma mingine, lakini ngoja tutazame hii mistari. Kichwa cha somo kinasema Roho Mtakatifu anavyoweza kukufungua kwenye nira mbaya inayoleta uharibifu juu ya maisha yako. Kwa msisitizo mkubwa kwenye somo la leo ni nira. Ni nira. Kwa hiyo kuna nira nzuri na kuna nira mbaya. Inategemea na tu umefungamanishwa nira na nani. Lakini Biblia inasema nira yako itaondoka mabegani mwako, na anasema nira itaharibiwa kwa kupakwa mafuta.
Kwa lile neno mafuta maana yake ni Roho Mtakatifu. Sawa sawa jamani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa ukiona kwenye Agano la Kale sehemu nyingine anazungumza Roho Mtakatifu. Uliona wafalme walikuwa wakisimikwa wanapakwa mafuta, ni ishara ya Roho Mtakatifu, ni ishara ya Roho Mtakatifu. Ukiona mahali pengine viongozi wa kanisa utasikia wanaimba wimbo wa kutaka Roho Mtakatifu ashuke juu ya hao ambao wamepakwa mafuta. Viongozi wanaweza wakaweka mikono juu yao kwa ishara ya Roho Mtakatifu kuwapaka mafuta. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anashuka kwa staili ya namna hiyo. Ndio maana unaona kuna wengine wakifika mahali pa namna hiyo wanapata shida, wanashindwa kuelewa maana yake ni nini. Mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema sasa tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka mabegani na mabegani mwako na nira shingoni mwako, na nira itaharibiwa kwa kutiwa mafuta. Kwa hiyo anayeweza kuondoa nira ndani ya mtu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho Mtakatifu peke yake ndiye anaweza kuondoa nira. Kwa hiyo anazungumza mafuta. Sasa kuna vitu kadhaa ninavyotaka tuvitazame hapa kabla hatujaenda huko mbele. Cha kwanza nataka tutazame maana ya neno nira. Nataka tutazame maana ya neno nira. Nira ni nini? Nira ni aina ya kifungo cha kiroho kinachomfungamanisha mtu aliyefungwa na aliyemfunga. Nira ni aina ya kifungo cha kiroho kinachomfungamanisha mtu aliyefungwa na aliyemfunga. Kwa nira lazima iwe na watu wawili, kuwe na aliyevalishwa nira na aliyemvalisha nira, ili aweze kufanya mapenzi yake au aweze kuwa mtumwa wake. Kwa mtu akitaka kukufanya kuwa mtumwa wake, atakufunga nira ili ufanye mapenzi yake. Tunaendana sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Watu wa Mungu, unaelewa sawa sawa? Okay. Kwa hiyo ina maana sasa ukiona mtu anaishi maisha yanayofanana na mtu mwingine na ni marafiki, kwa utaelewa sasa kwamba wamefungwa kwenye nira moja, kiasi kwamba inawapeleka katika mwelekeo unaofanana. Sawa sawa? Okay. Jambo la pili, nira ni kifungo kinachowafanya waliofungwa kwenda pamoja. Nira ni kifungo kinachowafanya waliofungwa kwenda pamoja. Ukisoma ile Wakorintho wa pili sura ile ya 6, unaona Biblia inazungumza pale. Wakorintho wa pili sura ile ya 6, angalia anachosema. Anasema msifungiwe nira pamoja. Hebu sema pamoja. Hebu sema pamoja. Kwa hiyo kuna kufungiwa nira pamoja. Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa hiyo kuna jinsi iliyo sawa sawa ambayo sasa ndio iko kwenye ile Mathayo ile 11 tuliyosoma. Jitieni nira yangu na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo Yesu naye ana nira ambayo unaweza ukajifunga naye. Sawa sawa. Ukijifunga nira na Roho Mtakatifu haiwi mzigo. Biblia inasema ni laini na ni nyepesi. Ni laini na ni nyepesi. Sasa hapa anasema hivi, msifungiwe nira pamoja nao wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Angalia mstari wa 17. 17 anasema hivi, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Mara nyingi sana ukiona Watu wanatumia mstari, wanapita wakishuhudia watu au wakishawishi watu kwenda kuhamia kwenye kanisa lao. Akitafuta anatafuta huu mstari, tokeni kati yao, katengwe nao. Anaweka tokeni kati yao, katengwe nao. Lakini asomi hapa juu Biblia inachozungumza. Biblia inazungumza aina ya nira. Anasema kuna urafiki gani kati ya nuru na giza? Kwa hiyo ukifungiwa nira na giza katika ulimwengu wa roho, automatic unatembea kwenye giza. Huwezi kufungiwa nira na mtu aliyeko gizani alafu ukasema huko nuruni. Haiwezekani. Kwani kwa sababu kawaida ya nira inawafanya mtembee pamoja. Kuna watu hawajanielewa vizuri. Kuna watu hawajui nira nini. Wale wafugaji au wale ambao mmekuwa mkitazama mnaweza mkaona. Nira ni ile inafungwa kwenye ng'ombe wanaolima. Si ndio? Inafungwa kwenye shingo. Sawa sawa? Hawezi kwenda peke yake, lazima wawe wawili au watatu au punda kwa wale ambao wameshaona. Wanafungwa nira. Sasa akimfunga nira, ukiona ng'ombe amefungwa nira, ujue kwamba nyuma ya nira kuna kitu kiko nyuma yake ambacho wanakokota. Aidha amepakia mzigo au amebeba jembe la kulima. Kwa hiyo mtu akitaka kucontrol hawa ng'ombe au hawa punda ili waweze kufanya anachotaka, anawafunga nira. Akiwafunga nira wanaenda pamoja. Sawa sawa jamani? Wanaenda wapi? Pamoja. Kwa hiyo adui akitaka mwende naye pamoja, anakufunga nira, anakufunganisha nira na yeye. Ndio maana sasa nira haiwezi ikawa ya mtu mmoja. Nira lazima iwe double, lazima muwe wawili au watatu au zaidi. Ngoja nitoe mfano mmoja labda naweza kukusaidia. Siku moja dada mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi moja. Alafu akawa anapata shida kwenye ile ofisi ya kuchukiwa na kukataliwa kwa kila namna. Alafu akaja akaniambia, mtumishi, nina shida. Nikamwambia nini? Akasema ofisini napata vita sana na kukataliwa kwa kila namna. Sasa akaniambia nimekuja, naomba uniombee. Pale pale saa ile ile ndani yangu sikusikia kumwombea, nikamwambia mama yako yupo? Akaniambia ndio. Nikamwambia una ndugu zako wengine? Akasema ndio nao. Nikamwambia nataka niwaone wote. Nilimuuliza na baba, baba alishatoka na kase mmoja huko mwenyewe, amejitenga na mama, kwa hiyo mama anaishi na hao watoto. Nikamwambia nataka niwaone. Sijui hata ni kitu gani kilichosikia, sikutaka kumwombea. Nikamwambia nataka niwaone. Fikiri amekuja kunieleza issue ya ofisini kwake. Alafu Roho Mtakatifu ananipeleka kutaka kuona mama yake na ndugu zake. Kwa tukaenda nani siku mama wale dada akaja na mama yake na wadogo zake. Sasa tukawa tunazungumza. Tulipokuwa tunazungumza, tulipoanza kufanya maombi na shughulika na roho ya kukataliwa, mama yake akaanguka chini. Alafu mapepo yanapiga kelele. Yanasema sisi hatutawaachia. Nikamwambia kwa nini? Asema huyu hawezi fanikiwa na lazima kwenye ofisi hiyo atatoka. Nikasema kwa nini? Wakasema kwa sababu tumefungwa mahali pamoja. Tumefungwa mahali pamoja. Sasa angalia, unaweza ukashughulika ukafikiri ni vita iliyoko ofisini, lakini kumbe ni nira ambayo imewafunga kwenye familia pamoja. Kwa hiyo nilipoanza kuomba sasa na nang'ana sasa, tunaomba, tunakemea hizo roho sasa, ziachie, ziachie. Unajua katika ulimwengu wa roho wanasema sisi hatuwafungui, tumewafunga, hatuwafungui. Ile tunaendelea kuomba toba pale na kuomba rehema, wakafunguka. Alipofunguka yule dada akarudi ofisini, hakuona ile vita aliyokutana nayo tena. Akaanza kuona anapata kibali tena, akaanza kuona anakubaliwa tena. Na pale pale baada ya muda kidogo akapandishwa na cheo na mshahara wake ukaongezeka. Lakini cheki kilichokuwa kinatokea, maana yake katika familia kulikuwa na nira iliyowafunga mahali pamoja.
Sasa nira ikiwafunga mahali pamoja, akitokea mtu anataka kupata mafanikio tofauti na waliofungwa kwenye nira, nira inasema huyu sio huko, huyu anatakiwa akae huko. Kwa nini amerudi? Ameenda mbele zaidi. So unaonaga ng'ombe akiwa analima, huyu mmoja akiwa mkorofi anapigwa fimbo, anabarudi kwenye mstari, na ng'ombe anajua saa hiyo hiyo nimeambiwa rudi kwenye mstari. Kwa watapambana na wewe huko, hujui kumbe katika ulimwengu wa roho ni nira uliofungiwa. Unakuja mjini unasema nataka nianzishe biashara, unapambana zinagoma, unajaribu hiki kinakataa. Nira iliyokufunga ni ipi? Umefungwa nira ipi? Maana Biblia inasema hapa, msifungiwe nira pamoja na hao wasioamini, isivyo sawa sawa. Kwa kuna nira ambayo ukifungwa takupeleka mwende pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapita kwenye shule nzuri. Jambo lingine ambalo nataka uone la tatu ni mabega. Ni mabega ya mtu yanavyoweza kutumika kama kibebeo cha mzigo. Mabega ya mtu yanavyoweza kuwa kama kibebeo cha mzigo. Mabega yanavyoweza kutumika kama kibebeo. Angalia Isaya 14. Isaya 14 ule mstari wa 25. Angalia Isaya sura ya 14. 14, angalia mstari wa 25. 14, angalia mstari ule wa 25. 14 mstari ule wa 25. Mstari wa 25 anasema hivi kwamba nitamvunja huyo Mwashuri vipande vipande katika nchi yangu, na juu ya mlima wangu nitakao mkanyaga chini ya miguu yangu. Ndipo nira yake. Hebu sema ndipo nira yake. Hebu sema ndipo nira yake. Sasa anasema ndipo nira yake iliyo juu yao itakapoondoka, na mzigo wake utatoka mabegani mwao. Kwa hiyo kinachobeba mzigo ni Bwana Yesu asifiwe. Okay, asante. Kwa hiyo kinachobeba mzigo ni mabega. Sawa sawa? Sawa sawa jamani? Okay. Ngoja twende hivi. Labda nikikupa kwa staili unaweza kuelewa. Moyo wa mtu ulivyoumbwa, moyo haujaumbwa ubebe mzigo. Mtu uliumbwa ubebe neno la Mungu. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Nenda katazame, mzigo unakaa kwenye mabega. Kwa hiyo adui akitaka kuweka mzigo, ubebe mzigo, ataweka kwenye mabega. Nira yangu, maana mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo kuna nira ya Yesu ukibeba na mzigo wake unakuwa mwepesi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hubebi peke yako, yeye ndiye anayebeba mzigo. Amen. Watende hivi. Biblia inasemaje? Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kwa hiyo mtu haruhusiwi kubeba mzigo. Anayetakiwa kubeba mzigo ni nani? Mbona uongei? Anayepaswa kubeba mzigo ni nani? Kwa hiyo wewe ukibeba mzigo, maana yake tunajua kuna nira ingine umefungwa nayo. Na kwa sababu tunaona umebeba mzigo, umechoka, nira imekufunga. Kuna mzigo umebeba kwenye mabega.
Kwa ukitaka kumsaidia mtu wa namna hiyo au ukitaka kuomba maombi ya namna hiyo, ombea mabega yake. Ombea mabega yake. Kuna neno ambalo si zuri sana kwenye kitabu kile cha Mwanzo 49, si zuri sana, mimi silipendi. Wakati Yakobo alipokuwa anabariki watoto wake, yale makabila 12 ya Israeli, kuna neno liko pale alilowaambia mtoto wake mmoja anaitwa Isakari. Angalia ile 49, angalia mstari wa 14 na ule wa 15. Unaona walipewa baraka, kila mtu akapewa baraka kwa sababu yale ni makabila 12 yaliyotengeneza taifa la Israeli. Kwa wote wakapewa baraka. Angalia sasa alipokuwa anawapa baraka. Ile sura ya 14 kabla Yakobo hajafa akatoa baraka, anasema hivi: Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Ngoja ni Isakari ni punda hodari. Unaona ile neno? Punda kazi yake nini? Hebu sema, punda kazi yake nini? Hajasema farasi, amesema punda. Angesema farasi maana yake tungejua anakaa, anapewa kiti cha ufalme. Lakini anaambia punda hodari, maana yake yuko makini kwa kubeba mzigo. Sawa sawa. Alafu anasema hivi, ajilazae kati ya mazizi ya kondoo, akaona mahali paraha kuwa pema na nchi kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mzigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Unaona hicho kitu? Unaona hicho kitu? Hii ni baraka inaachiliwa. Mwingine ameachiliwa akaambiwa utakula manono ya nchi. Mwingine akabarikiwa akaambiwa wafalme watatoka kwako. Huyu akaambiwa ni punda hodari, maana yake ni mtaalamu wa kubeba mizigo. Cheki nira aliyounganishwa nayo. Alafu anasema hivi, akainama bega lake lichukue mzigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Kwa hiyo kazi ngumu zote anaitwa yeye. Hiyo baraka ni nzuri. Watu wa Mungu, hiyo baraka ni nzuri. Unaonaje? Ukute ndo baraka zinatolewa, baba yako akafika kwako akatamka neno la namna hii. Na unajua sasa kwa sababu limetamkwa halifutiki. Halifutiki. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho nira yake. Sasa angalia, mabega yake yakasemeshwa kubeba mzigo. Kwa hiyo akikaa mahali popote anasikia kubeba mzigo tu. Ukijaribu kumweka ofisini kwamba wewe fanya kazi ofisini bwana, shika kalamu, anasema mimi hapana. Utamkuta tu anabeba mkokoteni. Utakuta anapakia mzigo kwenye mabega yake. Unamuuliza kwa nini? Sasa nira iliyomfunga kwenye ulimwengu wa roho ni ipi? Kwa nira katika ulimwengu wa roho ndio inaohamua aina ya mzigo wa kubeba. Kwa hiyo aliyekufunga nira ndiye atakayeamua ubebe nini. Kwa akikufunga nira wewe na watoto wako, uwe na uhakika ya kwamba mzigo mtakaokuwa mnabeba, kila mtu kwenye familia ni kunungunika, kila mtu ana maumivu ya kwake, kila mtu ana mzigo wake. Sasa nisikilize nikwambie, shetani akiachilia mzigo kwenye mabega yako kwa kupitia nira, akaweka mzigo kwenye mabega yako, kinachochoka ni mwili wako. Mwili unachoka. Hujawahi kuona mtu anakaa mahali anasema nimechoka? Hujawahi kuona kuna mtu mwingine ni asubuhi kabisa, ni asubuhi kabisa, lakini amechoka, yuko hoi. Akaenda kupima labda ni sukari au ni pressure au nini, anaambiwa huna tatizo lolote. Kwa angalia kinachotokea, anakimbilia kutafuta, anakimbilia inaitwa nini ile energy drink, anatafuta. Si unaona vikopo vilivyo vingi? Wana mizigo, badala ya kutua wanafikiri wanaweza wakachochea mwili ukawa na nguvu zaidi. Sasa kadri unavyoendelea kunywa ndivyo shetani anasema endelea kunywa tu ili uendelee kubeba mzigo wangu. Kwa unakuta umebeba tani 2 ukichoka. Badala ya kutua mzigo msalabani unaenda kutafuta energy drink. Ukitafuta unasikia kafadhali kadogo, unatembea hapa na hapa, bado umechoka tena. Okay, twende hivi.
Wale ambao wametembelea kule Bagamoyo wakatazama wale watumwa. Unajua mimi nikiona mtu amelala kanisani sishangai, kwa sababu najua ni mizigo aliyobeba. Najua nira. Nira tu. So najua tu amefungiwa nira na giza. Giza halitaki neno. Kwa naelewa tu automatic. Kwa ukiona mwenzako hapo, jua nira ise. Mwambie jirani nira mbaya hii. Hii nira mbaya. Unamtazama tu unamwangalia na nira hii. Nira tu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mmeenda kule Bagamoyo, nazungumza hivi kwa sababu uweze kuelewa vizuri. Ukiangalia historia jinsi watumwa walivyokuwa wanauzwa na wale watumwa wanabeba mizigo, alikuwa anafungwa mnyororo kwenye shingo. Umenisikia? Kwenye nini? Kwenye shingo. Akifungwa mnyororo hapa, unafungwa na mwingine, unafungwa na mwingine, kwa unafungwa na mwingine, unafungwa na mwingine. Kwa unakuta kuna msururu umetoka hapa mpaka kwenye lami, hata kama wako 50 wanafungwa kwenye mnyororo wote kwa pamoja. Na ile minyororo inapita kwenye shingo. Inapita kwenye shingo. Alafu kwenye mabega wanabeba mzigo. Kwa hiyo nira imefungwa kwenye shingo. Alafu mzigo amebeba kwenye mabega. Kwa hiyo akitembea shingo imefungwa, mabega yamebeba mzigo. Okay, mnaenda mko 50. Manake wote 50 mnaishi kwenye maisha yanayofanana, mnatembea kwenye nira inayofanana, na yule aliyewafunga ndiye anaye control apunguze mzigo au aongeze mzigo. Kwa kama wote mnabeba kilo 20, wote mnatembea kwenye staili moja ya maisha. Ndio maana shetani akikufunga nira au kafungiwa nira kwenye eneo, katika ulimwengu wa roho, yule aliyewafunga ndiye anayeamua aina ya maisha. Mwende kwenye maisha yapi, mtembee kwenye nini, mtembee kwenye staili ya namna gani. Kwa hiyo mnaenda mmefungwa nira, mnakuja kanisani, mnakuja kuabudu, lakini katika ulimwengu wa roho umefungwa nira. Unaenda kwenye jumuiya, unaenda unaimba, lakini katika ulimwengu wa roho umefungwa nira. Ndio maana mwingine anaweza akaja kanisani ni mlevi, mwingine anaweza akaja ni mvuta bangi, mwingine anaweza akaja ni shoga, mwingine anaweza akaja ni mzinzi. Anakuja kanisani lakini amefungwa nira mahali pengine. Kitu utakachogundua ya kwamba amefungwa nira upande mwingine ni kwa sababu ya tabia ambazo hawezi kuziacha. Ndio naelewa. Kwa hiyo ukishaelewa namna hiyo sasa unajua huyu nira. Ngoja nikupe mfano mzuri. Ukiwa na mtoto wako akienda shule, labda tuseme umempeleka bodi, asoma bodi. Hapa mwanzoni mlikuwa mko vizuri, kanisani anaenda, mnaomba pamoja, mnafanya kila kitu pamoja. Alafu akaenda shuleni, akamaliza form 4, akarudi nyumbani. Akirudi nyumbani amebadilika, hataki kuomba. Akitoka barabara anakuja saa 2 ya usiku. Ukimwambia kitu asikii. Unajua mzazi anaanza kusemaje? Huyu nini kimembadilisha? Kwa anaanza kuomba, Mungu, ninakataa hizi tabia, nakataa tabia zote alizo sio alipata shuleni, alipata mahali popote. Akishaomba namna hiyo, anaona mtoto habadiliki kwa sababu hajajua. Ukitaka abadilike, shughulika na nira. Kwa sababu alipoenda shuleni aliunganishwa kwenye nira, labda na marafiki wabaya walioko pale wakamwekea nira katika ulimwengu wa roho. Kwa kama amemwekea nira katika ulimwengu wa roho, kutoka kwa huyu mtu ni mpaka yale mafuta yanaweza kuvunja nira kutoka kwenye shingo yake, la sivyo hazibadilika. Kwa sasa unaona kama nira imekaa shingoni mwake na kuna vitu hawezi kuacha. Kwa huwezi kuomba tu kwa jinsi ya kawaida, lazima ujue kilichohusika kufunga mtu. Kuna mahali amefungiwa nira na mtu mwingine. Biblia inasema ukiona mtoto mkorofi na mtoto mwizi, angalia anatembea na nani. Angalia anatembea na nani. Msifungiwe nira isivyo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Watu wa Mungu, unanielewa asubuhi ya leo? Nimeomba Mungu sana uelewe. Jambo lingine ambalo nataka ulione, la nne. Kwenye hilo hilo, la nne. Ingekuwa ni somo ningekuwa na kuwekea msingi. La nne, shingo ni mwelekeo wako wa maisha. Shingo ni mwelekeo wako wa maisha. Shingo ni mwelekeo wako wa maisha, au ni mwelekeo wako kiroho. Labda tukisema hivyo inaweza ikawa vizuri. Shingo ni mwelekeo wako kiroho. Kwa hiyo wakitaka kukamata mwelekeo wanakamata shingo. Sawa sawa? Sawa sawa? Okay. Shingo ndio inaweza kucontrol aina ya maisha. Ndio maana ile nira inawekwa kwenye shingo. Mabega yanabeba nira kwenye shingo. Kwa hiyo alijua nikitaka kucontrol maisha yako, anaweka ile nira kwenye shingo. Lakini akiweka nira kwenye shingo, maana yake ni mwamuzi juu ya maisha yako. Ataamua juu ya akili zako, ataamua aina ya maisha yako, ataamua aina ya watu. Mfumo wako wa maisha unabadilika. Kwa nini? Amekamata shingo. Ndio maana shetani akitaka watu wawe na kiburi, watu wasiamini neno, watu wapoteze mwelekeo wa kiroho, anaenda kushika shingo. Ndio maana Mungu alikuwa anasema wamekuwa na shingo ngumu, manake hawana mwelekeo wa kunifuata mimi. Kwa nini? Kwa sababu walipoabudu ndama, manake walifunga nira na ndama, na yule ndama akashika shingo zao, mwelekeo wao, hata kiasi kwamba hata Musa alipokuja akasema aliyeko upande wa Bwana akae huku, aliyeko upande wa ndama wakae huku. Wakatoka Walawi peke yao, wale wengine wote wakakataa. Biblia inasema akaambia shika upanga kila mtu. Watu wakaanza kuchanjwa, wewe uko upande wa ndama au uko upande wa Bwana? Anasema mimi niko upande wa ndama, anakata shingo. Wewe uko upande wa ndama au uko upande wa Bwana? Anasema mimi niko upande wa ndama, akachinjwa. Biblia inasema wakafa watu 3,000 kwa siku. Hebu sema 3,000. 3,000 wakafa wote, hakuna anayesema niko upande wa Bwana. Lakini ni Bwana huyo huyo aliyewavusha bahari ya Shamu. Ni Bwana huyo huyo waliimba wakasema katikati ya miungu hakuna kama wewe. Kitu gani kimekuja kuwafanya baada ya muda wanamkataa Mungu aliye hai, wakaanza kushikamana na ndama? Oh, hakuna kitu kingine, nira. Nira iliyowafungamanisha. Ipi imeunganisha? Kwa hiyo wakiambiwa njoo upande wa Bwana, sema hatuji upande wa Bwana, wanakuwa upande wa giza. Na ukishaona namna hiyo, maana yake shingo zao zimeshikwa kimwelekeo. Ndio maana Biblia inasema kwenye ile Mathayo 11 tuliyosoma ule mstari wa 29, anasema jitieni nira yangu. Maana yake ukikubali kuvaa nira ya Yesu, maana yake unakubaliana na yeye akontrol maisha yako. Wangapi wananielewa? Nanielewa vizuri? Unakubali mwelekeo wake. Kwa kama unakubali mwelekeo wake, ukakubali kuvaa hiyo nira ya Yesu, ukasema nimevaa nira yako, uwe na uhakika mabega yako hayawezi kubeba mzigo mzito. Utabeba mzigo ambao Biblia inasema ni mwepesi. Maana yake haubebi peke yako, unabeba pamoja naye. Na kati ya kitu ambacho kinasumbua watu wengi sana, wanafikiri ya kwamba wameumbwa ili waishi kwa mateso, na wengine wanafikiri ya kwamba wapo kama walivyo. Mwingine anasema kama mama yangu alikuwa hivi na mimi lazima niwe hivi, kama baba yangu alikuwa hivi na mimi niko hivi. Ni mateso tu, ni vitu vya kwetu, ni utaratibu wa kwetu, sio utaratibu wa kwenu. Ni nira iliyowafunga. Ipi? Ipi? Nira ipi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, kijana mmoja hapa hapa Dar es Salaam, kipindi cha nyuma kidogo.
Yule kijana ameoa, alafu ameokoka. Ameoa, alafu ameokoka. Sasa tunamuona kwenye praise, tunamuona anaimba, tunamuona anaabudu Mungu, lakini ameokoka. Na ni mtu ambaye ni kipaumbele hapo, hata kutokea jambo mchungaji anasema muite fulani, muite fulani. Anakemea na mapepo na kila kitu. Sasa ile siku ya mwisho ya semina akaja. Akaniambia, mtumishi, na jambo moja. Nikamwambia nini? Akaniambia, bwana, mimi nimeokoka. Na hapa kanisani wananiamini. Lakini ndani yangu bwana, nasikia nioe mke wa pili. Nasikia nioe mke wa pili. Nikamwambia, si una mke? Akasema naye. Lakini kuna kitu kinanisukuma. Nikamwambia, akasema, yani kuna dada mmoja, yani kidogo tu aingie laini, yani kidogo tu aingie laini, awe mke wa pili. Akasema lakini ile hofu ya Mungu huku ndani inasukuma, lakini napata msukumo mkubwa sana. Okay, nikajua nira. Nikamuuliza, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia? Akaniambia wa kwanza. Nikamwambia umerithi jina la nani? Akasema la babu. Nikamwambia babu alikuwa na wake wangapi? Akaniambia wawili. Nikajua nira. Ndio maana kuna vitu vingine ukivikemea kwenye uzao wako haviondoki. Ukianza kukemea nira vinakatika saa hiyo hiyo, kwa sababu amevalishwa, hata yeye mwenyewe hajui. Fikiri huyu anatumika kwenye madhabahu, anamtumikia Mungu aliye hai, lakini ndani yake anasikia kuongeza mke wa pili. Maana ile nira iliyoshika babu yake, amefungwa na babu yake, ile nira ndio inamlazimisha, ndio ina control. Maana nira imekaa kwenye shingo, imeshakamata mwelekeo, ameshaenda, anataka kufanya. Anaangalia huko kanisani, anaangalia. Sasa unajua ningemwacha tu, nisingemsaidia hiyo kitu, maana yake angeingia kwenye hilo tatizo mara moja, na huduma yake ingekufa. Na upande mwingine wa shetani ungefurahia, kwa sababu nira itawaweka pamoja. Kumbuka, nira inahusisha watu wawili au zaidi, ili uweze kutii yule ambaye amekufunga. Kwa kuna vitu ambavyo kwenye ulimwengu wa roho unavitazama wewe kama wewe, unajaribu kupambana navyo lakini unaona havitoki. Unajaribu kushindana navyo unaona havitoki. Unajaribu kila namna vitoke lakini unaona havitoki. Ndio maana kuna watu wengi sana wako hapa wanayoyafanya hawayataki, lakini wanajikuta wameshafanya. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Na kwa sababu wanafanya hawataki, wamebeba mzigo mzito. Yani akitembea akitaka kukufungulia ndani ya moyo, katazama kwenye moyo, amebeba mzigo ndani yake na mawazo mengi sana, anataka kuacha. Ni kama Paulo alivyosema, lile nilipendalo silitendi, lile lililo baya ndilo nalolifanya. Alafu akaendelea kusema, akasema hivi, najua sio mimi, najua ni ile sheria ya dhambi inafanya vita kwenye akili. Kwa hiyo mtu akifunga nira na maisha yako, au ukifungishwa nira pamoja naye katika ulimwengu wa roho, yale unayoyatenda huyapendi, lililo jema huwezi kufanya. Kwa nini huwezi kufanya? Nani aliyeshika shingo yako? Nani aliyeshika shingo yako? Mwangalie jirani yako, mwambie nani ameshika shingo yako. Nimeshakwambia ukiona amelala jua tu nira. Mwambie nani ameshika shingo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Aliyeshika shingo ni nani? Kwa kama ameshika shingo, ile vita inaenda wapi? Kwenye akili. Kwa sababu najua nikikamata akili za huyu mtu ni rahisi sana kumtawala na kumfanya aende ninakotaka. Ndio maana unaweza ukaona ni mtu amesoma vizuri, ni mtu mzima na akili zake, lakini anaweza akafanya kitu kila mtu akabaki na maswali, mpaka mtoto mdogo anasema hivi, huyu na akili zake anaweza akafanya hiki kitu? Ndio, inategemea aliyeshika shingo yake. Nani ameshika shingo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, la tano ambalo nataka uone ni la mwisho. Jambo la tano alafu tufanye maombi. Nira inakubadilishia mfumo wako wa maisha.
Nira inakubadilishia mfumo wako wa maisha kutokana na aina ya mzigo uliobeba. Nira inakuweza kukubadilishia mfumo wa maisha kutegemeana na mzigo uliobeba. Mzigo uliobeba. Okay. Tende hivi. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, ngoja nikutolee mfano hapo. Mtu mmoja ananieleza. Ananiambia, mtumishi, nimepata sukari. Na asema nimepata sukari. Nikamwambia kwanza lini? Ananiambia huu ni mwaka sasa ninatembea na sukari. Na ameolewa. Akaniambia sukari inapanda juu kiasi kwamba saa nyingine hata kipimo kinashindwa kusoma. Kwa anasema ikishafika mahali panaona nalazwa. Kwa ukiangalia anasema hata vyakula vyake anavyokula anachagua chagua. Okay. Nikaanza kutaka kujua hiyo sukari imetoka wapi. Kumbe kwenye familia yao wako wadada hawa wawili. Ana dada yake mkubwa, yeye ni mdogo. Sasa dada yake alipata shida ya sukari, akaugua kwa miezi 6. Wakamleta mpaka Dar es Salaam huku kuja kutibiwa. Sasa wazazi wake wanakaa kijijini huko. Baba yake aliposikia binti yake anaumwa, baba akafunga safari akaja Dar es Salaam. Binti ni mgonjwa. Kabla yule binti hajakata roho, alitapika damu. Na alikuwa amevaa t-shirt, alikuwa amevalisha t-shirt. Akatapika damu. Alipotapika damu, baadaye akakata roho. Kwa yule baba walipokuja wakatoa mwili na nini, wakatoa ile t-shirt yenye damu, wakamkabidhi baba, akasema nipeni. Baba akapewa, akaweka kwenye begi lake. Baba akakaa hapa Dar es Salaam, wakabeba mwili wakarudisha huko Kilimanjaro. Sasa walipofika wakazika. Huyu nayeongea naye sasa hakuwa na sukari wakati huu. Wakazika. Ile siku ya tatu wanasema ni siku ya kugawana nguo. Yule baba alichukua ile t-shirt akamfuata mdogo wake ambaye ndio huyu nazungumza naye. Akamwambia, kwa sababu ya sheria za kwetu na taratibu za kwetu, na kwa sababu huyu amekufa mapema, ili na wewe usife mapema, vaa hii t-shirt ulale nao mpaka asubuhi, kwa ishara ya kumrithi dada yako. Kwa yule hakujua, akabeba t-shirt haijafuliwa, akavaa t-shirt akalala nayo. Kesho yake wakatoa, wakagawana nini na nini. Yule dada akarudi zake huyo Morogoro kazini. Amekaa wiki ya kwanza, ya pili akaanza kuumwa. Amekaa, ameenda amepima, asema una sukari. Sukari imepanda, iko juu kama dada yake. Sasa alipokuwa anazungumza na mimi tayari nikajua ameshavalishwa nira. Sasa nafanyaje? Ni kushughulika na nira aliyovalishwa kwa katika ulimwengu wa roho sasa. Alafu anasema kwenye masikio yake anasikia sauti inamwambia utakufa kama dada yako, utakufa kama dada yako, utakufa kama dada yako. Sasa unajua wenye nira wanatembea pamoja, na kama wanatembea pamoja wanaongea. Ndio maana Biblia inasema mauti na uharibifu vinaongea, vinaongeaga pamoja. Ukiona mahali uharibifu upo na mauti imekaa hapo, wanaongea, wanajadili. Ni mambo ya kiroho hayo. Kwa anasikia sauti inamwambia utakufa kama dada yako. Aliponiambia namna hiyo nikajua hii ni nira amefungamanishwa. Alipovaa ile nguo katika ulimwengu wa roho, nira ameshafunganishwa nira tayari. Sasa nafanyaje? Nikaanza kuomba toba. Nilipomaliza kuomba toba, nikaanza kuomba nira aliunganishwa na yule aliyekufa imwachie. Mapepo yakalipuka. Tukanang'ana pale, yakamwachia. Yalipomwachia, kesho yake akaenda kupima. Alipoenda kupima akakuta sukari imetoka kutoka 20, ilikuwa inaenda 20 mpaka 23. Akarudi akakuta imefika 7. Akanipigia akaniambia imefika 7. Nikamwambia usiogope, rudi tena baada ya siku 4. Akarudi tena baada ya siku 4.
Aliporudi akakuta iko nomo, imerudi kwenye hali ya kawaida, na mpaka leo yuko kwenye hali ya kawaida, sukari haijapanda tena. Lakini kitu gani kilichoshika? Nira. Alifungiwa nira. Msifungiwe nira kwa jinsi isivyokuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ukifungiwa nira kwa jinsi isiyo sawa sawa, nira inabadilisha mfumo wa kila kitu. Fikiri unafungiwa nira, inabadilisha mpaka utaratibu wa kula, inabadilisha mpaka utaratibu wa kuishi, inabadilisha kila kitu, inabadilisha mfumo wa maisha, unabadilika. Kwa nini? Kwa sababu aliyeshika shingo amebadilisha mfumo wa maisha yako. Okay, turudi tumalize. Yesu anasemaje? Jitieni nira yangu. Hebu sema jitieni nira yangu. Hebu sema jitieni nira yangu. Unajua ukisoma huo mstari maana yake ni wito. Anawaambia mkitaka usalama jitie nira yangu. Asema mzigo wangu ni mwepesi. Na kule anasema hivi, ndipo nira itakapoharibiwa kwa kupakwa mafuta. Kwa hiyo ukishaharibu nira, sharti uvae nira ya Yesu Kristo. Utembee katika yeye, uwe na mawazo katika yeye, uwe na mwelekeo katika yeye. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Sawa, nashuhudiwa hapa asubuhi ya leo, kuna watu wamebeba mizigo kwenye mabega yao. Na hata jinsi amekuja kanisani anasikia mzito, mwili ni mzito. Anasikia mwili ni mzito. Kwa jinsi ya kawaida, kwa jinsi ya nje, unaweza usione huo mzigo. Kwa sababu watu ukisema mzigo wanafikiri kitu kile kinachoonekana. Lakini shetani akiweka mzigo, anaweka kwenye mabega. Anaweka kwenye mabega. Kwa sababu amekuvalisha nira. Sasa kwenye mabega yako umebeba nini? Muulize jirani yako umebeba nini? Kwa unasikia uzito, unasikia ndani yako kupata shida, unasikia uzito ndani yako. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna kitu umebeba. Umebeba kitu, umebeba kitu. Na kwa namna moja au nyingine hujajua hicho kitu ni nini. Na hujajua kinafanana fananaje. Ndio maana nikakusomea hiyo mistari uweze kuelewa. Mungu anapotaka kudili na nira, anadili pia na mabega yako. Anaondoa mzigo. Haleluya. Hivyo si unakumbuka Biblia inasemaje? Wana wa Israeli walipokaa Misri miaka ile 430, yule Farao aliyekuja ambaye hamjui Yusufu aliwatumikisha. Sawa sawa. Biblia inasema kwa mzigo mzito. Anasema wakaugua ndani yao. Maana yake haukuwa mzigo tu kwa jinsi ya nje. Ulikuwa ni mzigo ambao unawafanya ndani yao wanaugua. Maana yake wanateseka, lakini hawana namna ya kufanya. Wanaenda tu kwa sababu kuna mtu ameshawafungamanisha nira. Upande mwingine ameshashika shingo yao, hawana namna ya kukataa, hawana namna ya kufanya chochote. Ndio maana Musa alipotumwa, kati ya kitu kimoja hapo ambacho Musa alijitambulisha kwao na kwa wale wazee wa kabila la wana wa Israeli, aliwaambia kabisa, Mungu amenituma ili kuwatoa katika mizigo hii na mateso haya mnayoyapitia, yaliyofanya mioyo yao ikapata uchungu. Kwa hiyo mtu aliyebeba mzigo mara kwa mara, akabeba mzigo wa shetani, dalili mojawapo ni kuona roho ya uchungu ndani yako inakutawala. Ghafla unatawaliwa na roho ya uchungu, una maumivu. Saa nyingine unasema hii kitu itaisha lini? Ili tatizo litaisha lini? Haya mambo yataisha lini? Huyu mtoto atapata breakthrough lini? Hiki kitatokea lini? Hiki kitakuwaje? Anapita kwenye hali ambayo ni ngumu kwa sababu nira ile imemlazimisha kubeba mzigo ambao hajui namna ya kutua. Na mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, kama hujui mahali pa kupeleka mzigo, msalaba wa Yesu ndipo mzigo unatakiwa upelekwe. Bwana Yesu asifiwe. Peleka msalabani pa Yesu huo mzigo. Usibebe mzigo, nira yake ni laini. Nataka niombee watu hapa. Niombe yale mafuta ya Roho Mtakatifu yavunje nira kwenye shingo yako uliounganishwa. Wengine wameunganishwa kwenye ukoo, wengine wameunganishwa kwenye familia, wengine wameunganishwa kwenye ofisi, wengine wameunganishwa na marafiki, wengine majirani zao wameunganishwa kwenye hiyo nira. Tunataka tuondoe hiyo nira. Lakini kuna watu wengine wamebeba mizigo kwenye mabega yao na hawajui. Sasa baada ya maombi utasikia wepesi kwenye mwili, kama vile kuna kitu kimetoka, vile kilikuwa juu yako kimetoka. Sio kama unanielewa hapa. Unanielewa vizuri? Weka mkono kwenye mabega yako. Weka mkono kwenye mabega. Kaa tu. Weka mkono kwenye mabega. Funika macho yako. Sema haya maneno. Sema maneno. Ukiwa umeweka mkono kwenye mabega, usiondoe huo mkono. Kuna kitu baada ya maombi haya utasikia kuna kitu kimetoka. Utasikia kuna kitu kimetoka. Sema na mimi maneno hayo ukiwa umefunika macho. Sema, E Bwana Yesu. Sema kwa sauti, sema, E Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema mbele ya madhabahu yako katika jambo lolote unalolitazama ndani ya maisha yangu, ndani ya familia, ndani ya ukoo, ndani ya majirani na mimi mwenyewe, ambalo halikupendezi. Ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya shingo yangu na mabega yangu, shingo iliyobeba mwelekeo katika ulimwengu wa roho, kila nira niliyofungiwa kwenye ulimwengu wa roho, mahali popote, nira ya magonjwa, nira ya mateso, nira ya vilio, nira ya kuchoka na kuumia, leo hii ninaivunja hiyo nira sawa sawa na Isaya 10 mstari wa 27. Hiyo nira ivunjike, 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 na huo mzigo uniachie, uniachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe shetani, sitabeba mizigo yako, sheria zako, taratibu zako kwenye mabega yangu. Kuanzia leo, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kila nira, kila nira ya uchawi, ya uganga, ya kipepo iniachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo hii ninafungua nira kwenye shingo yangu, kwenye shingo yangu. Leo hii ninaondoa huo mzigo kwenye mabega yangu kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Kuna mtu anasikia moto kwenye mabega. Kuna mtu anasikia moto kwenye mabega. Kuna kitu kinashughulikiwa. Kuna mzigo unaondoka. Silence hivyo hivyo tu. Kama umetulia hivyo hivyo. Vinaondoka tu, vinaondoka. Inaondoka. Kuna nira inavunjika. Kuna mzigo unaondoka. Kuna nira inakuachia. Kuna nira inakuachia. Kuna nira iliyokufunga inakuachia. Na saa nyingine umejaribu kuacha na umejaribu kutoka kwenye hilo eneo lakini umeshindwa. Nira inakuachia mpaka kule nyuma. Nira inakuachia. Nira inakuachia. Nira inakuachia. Nira inakuachia kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nira ya umaskini. Nira ya umaskini. Toka, achia leo. Toka, achia leo. Toka, achia leo. Nira ya kukataliwa. Nira ya kukataliwa. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Hayo mapepo yaliyofunga nira na wewe kwenye tumbo lako, yakafunga nira na wewe kwenye maisha yako, toka, achia, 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 achia. Yes, yes, inakatika, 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 inakatika. Wanaotumikishwa kama vile punda, wanaotumikishwa katika ulimwengu wa roho, na shetani ameamua kuwatumikisha, ameamua kuwatumikisha. Leo hii ninaamuru sasa, hautawatumikisha tena, maana ninavunja hiyo nira kwa jina la Yesu. Ndio, inaondoka, na ile inaondoka, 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 Ninasikia mwingine anaongea, mimi siondoki, nimefungiwa nira na watu wao. Mwingine anasema siondoki, nimefungiwa nira na watu wao. Lazima nira ikatike. Ninaikata kwa damu ya Yesu. Ninaikata kwa damu ya Yesu hiyo nira. Hiyo nira iliyokuunganisha, hiyo nira iliyokuunganisha, hiyo nira iliyokuunganisha, toka kwa damu ya Yesu. Ninaona damu, ninaona damu imefunga mtu. Ninaona damu, ninaona damu, naona damu, naona damu imefunga mtu, imefunga mtu. Damu, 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 damu. Anasema tulimfunga nira kwa kutumia damu. Tulifunga nira kwa kutumia damu. Kwa hiyo kuna agano kwenye hiyo nira katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwa damu ya Yesu ninaamuru sasa, toka, achia, toka kwenye shingo yake, toka, ilo agano livunjike, ilo agano la damu, toka, achia, likatike leo, likatike leo, likatike leo. Nawe huru sasa, nawe huru sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nawe huru sasa, nawe huru sasa, nawe huru sasa, maana nira imemwachia, nira zimekatika, vifungo vimekatika, maagano yamekatika kwa damu ya Yesu. Jesus. Ukiwa umeweka mkono hivyo hivyo na umefunika macho yako, kama unajua uko hapa unasikia mara nyingi sana kama kuna vitu umebeba na uelewi maana yake nini, na uelewi maana yake nini. Lakini pia kuna watu ambao kila akijaribu kufanya hiki kinarudi nyuma, akijaribu hiki kinakataa, akijaribu hiki kinakataa. Kama uko mtu wa namna hiyo, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo tuombe. Simama tu mahali ulipo tuombe. Kuna nira tu imekuunganisha kwenye ulimwengu wa roho. Simama tu. Simama tu. Kama unaweza sogea hapa mbele, sogea hapa mbele tuombe na wewe. Sogea hapa mbele tuombe na wewe. Saa nyingine kuna mtu anasikia kabisa kuchoka, anasikia kuchoka, anasikia kuchoka. Na kuna mtu mwingine anasikia kuchoka, kuna kichomi, kichomi upande wake wa kushoto, kichomi upande wa kushoto, na elewi kimetoka wapi. Yes, weka mkono kwenye mabega yako tu hivyo hivyo. Karamasiki rapa koriandarasiki kiriandarabasaka rikandarabasaka ramashaka. Huko ule upako uliovunja nira sawa sawa na Isaya 10:27. Weka tu mkono kwenye mabega yako hivyo hivyo. Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu. Ndio, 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 ndio. Ninaona mtu amefungiwa nira na watu. Amefungiwa nira na watu. Na watu ambao ni marafiki zake wamemfunga nira katika ulimwengu wa roho. Wamemfunga nira katika ulimwengu wa roho. Wamesema kwa nini aende zaidi ya sisi? Kwa nini aende zaidi ya sisi? Nira inakatika. Nira inakatika. Kuna mtu ambaye naona amesemewa maneno asizae kabisa. Nira imefungwa, asizae kabisa wala asiolewe kabisa. Nira inakatika, nira inakatika, nira inakatika, nira inakatika, nira inakatika. Haya, nira iliyokaa kwenye mabega yake, nira kwenye shingo, nira kwenye shingo inamzuia asifanikiwe kwa kitu chochote. Leo ninaharibu hiyo nira kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo moto unapita, huo moto unapita. Nguvu za giza, nguvu za giza zilizoweka nira kwenye shingo, zilizoweka nira kwenye shingo yake, iliyoweka mzigo kwenye mabega, kila wakati anarudi nyuma badala ya kwenda mbele, kila wakati magonjwa, kila wakati mateso, kila wakati hali ya kuteseka. Leo ninaamuru sasa kwa damu ya Yesu, kwa kupitia madhabahu hii, achia kwa damu ya Yesu, achia hiyo nira. Piga kelele haraka, achia nira. Piga kelele haraka, achia nira. Piga kelele haraka, achia hiyo nira. Inakatika, inakatika hiyo nira, inakatika hiyo nira. Achia shingo yake, achia shingo yake, achia shingo yake, achia shingo yake, achia hiyo shingo, achia hiyo shingo, shingo iliyokamata elimu, shingo iliyokamata elimu, shingo iliyokamata uchumi, shingo iliyokamata uchumi.
Wahudumu changamka haraka, changamka, saidia hapo haraka.
Rapakoramashete, rapakaramasaka, rapakoramasata, rapakoramasete, rakandarabasaka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia mashambulizi ya kila aina katika damu ya Yesu yanayotokea kuona umefungwa minyororo katika ulimwengu wa roho. Huyu aliyekufunga toka, achia. Nakata hiyo minyororo, nakata hiyo minyororo kwa damu ya Yesu, nakata hiyo minyororo kwa Damu ya Yesu nakata minyororo.
Wahudumu changamka, kimbia, changamka mpaka kule, changamka haraka.
Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita. Ninaona mtu mwingine ni miguu imefungwa minyororo, miguu imefungwa minyororo ili usiendelee. Kwa damu ya Yesu, shetani tumejua umefunga miguu yake kwa minyororo na kamba. Leo ninakata hizo kamba kwa damu ya Yesu. Hainakatika, zinakatika, zinakatika kwenye miguu, zinakatika kwenye miguu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jesus, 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 Jesus. Ndio nasikia sauti inasema na kitovu chake basi hatutakiachia. Inasema na kitovu chake hakitakiachia. Wanasema na kitovu chake hatutakiachia. Rakandara masaka. Kimeunganishwa na kaburi kiroho. Katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Piga kelele na kachia.
Wahudumu, changamka, changamka hapo.
Kitovu kiachiliwe kwa damu ya Yesu. Karamashaka. Tumeelewa, tumeelewa, tumeelewa nia yako. Nia yako uliyo nayo juu ya watu hawa. Nira lazima ikatike. Lazima hiyo nira ikatike. Lazima hiyo nira ikatike. Lazima hiyo nira ikatike. Kwa damu ya Yesu. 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 Haya, hiyo nira iachie.
Changamka hapa kwa hudumu.
Achia haraka. Achia haraka. Haya, nira ikatike. Haya, katika haraka. Katika haraka kwa damu ya Yesu. Katika haraka kwa damu ya Yesu. Katika kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hiyo nira, hiyo nira, hiyo nira ikuachie. Hiyo nira ikuachie. Hiyo nira ikuachie. Iliyokufunga na mizimu na kila aina roho zote kwa jina la Yesu. Inua mkono wako mpaka kule nyuma. Na wewe uliyeko hapa, sema maneno, sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo neno lako linasema jitieni nira yangu. Sema kwa sababu jitieni nira yangu. Sema jitieni nira yangu. Na asubuhi ya leo ninajitia nira yako. Najitia nira yako. Kuanzia sasa mabega yangu yabebe mzigo wako, maana ni mwepesi. Sitateseka tena, sitalia tena. Kuanzia leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, leo hii shingo yangu, shingo yangu ivae nira yako, ivae nira yako kwenye uchumi, kwenye maisha yangu ya kila siku, kwa watoto wangu, familia yangu, kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Sante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Sema amen. Shangilie Yesu tena kwa makofi.
Pigie tena Yesu makofi mengi mengi ya shangwe na utukufu wakati unaenda kukaa.